Wakenya wenzangu, nataka kuambia ile nitakayosema leo ni kinaga ubaga, na ni kwa baada ya kuuliza Mungu anipee ruksa ya kuongea na Wakenya, na vile mnajuaga lazima uwe na sacrifice ndio Mungu akusikie. Kwa muda wa mwaka mmoja sasa, mimi sijawahi ona familia yangu, na nimejifunga mambo mingi ndio hii siku ifikie na Wakenya wajue ukweli. Na nitasema kwanza, nashukuru Mungu tena kwa kunipa uhai, kwa kunipa kila kitu ninamomuomba. And I must tell Kenyans, we are the great nation, na Mungu anatupenda, na kila wakati Mungu anatoa signs za kutupea mwelekeo. And this is my time to tell the truth. It's very painful kwa sababu wengi ambao wamejiamini wamesahau Mungu yuko, wamekuwa watu ya kuabudu pesa, wamekuwa watu ya kuabudu vyeo ambao wamepewa na wananchi. Lakini siku ya leo nitasema bila kuficha, Mungu anataka Kenya ibadilike na ichukue mwelekeo yake mpya ambaye kila dunia ilikuwa lazima ijivunie na kuitanishwa na mambo iliyokuwa inafanyika Kenya. Na hii yote saa hii imekuwa ni kama watu wamesahau Mungu, na nitasema bila wasiwasi. Kwanza, statement ambayo niliandika, nimeandika kwa uchungu mwingi sana, na nimeandika nikisema na ninachokosa wale wamekalia viti kwa sababu maadili yao saa hii haifurahishi Mungu hata kidogo. Na kama haifurahishi Mungu ni kwa njia moja ya kwamba voices of the people is voice of God. People are crying in Kenya. People are desperate in Kenya. Maana wale wamekalia kiti wamejipiga kifua na wamesema wako na pesa na wako na mamlaka. Kwa hivyo hawaoni kitu, na Wakenya wamekuwa watu ya kuabudu watu binafsi. Na ninawaomba kwa mkujufu Wakenya, kwa jina la Mungu Baba aliyeumba juu na nchi, ni siku ingine ambayo Mungu atadhihirisha, na tukiomba Kenya itakuwa mzuri. Lakini leo nitaongelea juu ya wakubwa watatu ambao wamekalia kiti saa hii, ambao tumewapea jukumu ya kupea Kenya mwelekeo. Nitaanzia na rais ambaye nilimwandikia barua ya aftermath, na aftermath yake ni baada ya hii, lakini kabla ya kutoa hii statement nilihakikisha imefikia watu wa karibu naye sana. Nimeandikia watu ya media pia, nilihakikisha imewafikia, ndio wasiseme nilikuwa tu natoa maneno bila kufikiria. Na leo ndio nataka hii barua itakuwa kwa Facebook na nitaiweka kwa Kimengere David channel. Kila mtu nitaomba asome. Na nimeiandika kwa stanza na nitasema kwa theory ambaye nitasoma. Society arose through a contract between individuals, declaration of the right of a man in Paris in 1789. The source of all sovereignty lies essentially in the people. Democracy, government of the people, by the people, for the people. People have the right to establish their own constitution and to choose their own form of government. Na hiyo Wakenya kila baada ya miaka 5 tunafanya hiyo. Na 2010 Tuliweka constitution ambaye ni mzuri sana kwa dunia ya saa hii, na sasa kuna watu wanataka kuihujumu na wanaihujumu kwa sababu ya mambo yao binafsi. Na wacha niwaambie Wakenya, msikubali, kwa sababu mkienda hiyo njia wanaotaka na wanajiita wanataka kupitia BBI, mjue BBI maana yake ni balaa bado iko, kwa sababu wakisema waongeze viti na hiyo viti itakuwa kwa parliament ama hiyo viti itakuwa kwa wachache. Ni Wakenya wangapi tukiangalia kulingana na election iliyofanyika Kibera ambayo inafanyika kila miaka 5, ni maskini wangapi wata make to the parliament? Kwa hivyo hizo viti hata 5 ikiongezwa hata 20 itakuwa ya wachache na wenye pesa. Na ndio na waomba Wakenya muangalie kila kitu kwa makini, sababu BBI ilikuwa njama ya watu wachache, kwa sababu mkiangalia kila kitu saa hii imewalemea wote, hakuna anayetaka kugusa BBI kwa sababu ile mtego ilikuwa Mungu amedhihirisha kwa Wakenya ni mpango haikuwa mzuri, na sijui Wakenya wanataka kuangalia mambo ya Mungu namna gani. Mjue Mungu hupita kwa njia nyingi sana, na saa hii hiyo kitu imeanza kuwa postponed, na kama Mungu anavyo nielekeza, nitasema pia kwa statement yangu, niliomba media moja ambayo inaongozwa na Mutahi Ngunyi ajaribu kufafanua kidogo mambo ambayo ilisomwa na mmoja wa wakubwa wetu huko Russia ambayo inaitwa demoralization, destabilization, crisis na normalization. Hiyo ni kitu ambayo tumeona kwa kila miaka 5. Kuna mmoja wa Kenya sifa yake inajulikana kila wakati kukifanyika election ama tukikaribia election, ilikuwa mtindo ya ku demoralization, destabilization na crisis ikifika, yeye ndiye namba moja. Alafu inasemekana amefanya democracy kwa sababu anajua siri ya normalization, na watu wengi sana wamemshuku. Sitaki kusema mengi, lakini nimesema mambo yake inajulikana, nimeandika kwa statement yangu tactics ya kubomoa na kuboresha. Hiyo ndio tactics na ambayo ilikuwa inasomewa Russia during Soviet Union, na hiyo siri imetolewa na mmoja wa defector jina yake Yuri Bezmenov, na wale wasomi mnaweza fungua YouTube yake muone hiyo kitu ambayo imeleta madhara kwetu Kenya kwa muda, na inashukuaga muda wa 5 to 20 years kuharibu wananchi ama visasi. Na mkiangalia particularly saa hii watoto wetu ama madugu zetu wengi ambao saa hii hawana mwelekeo, wamepitia mambo magumu kwa sababu ya hii mambo ambaye mmoja wetu alisomea Russia, na naweza sema alikuwa mwanafunzi mzuri kwa sababu ameifanya, lakini saa hii Mungu amesema enough is enough. Ya pili ambayo nimezungumzia sana ni ya kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta ambaye nimemchagua, na ndio sina shaka kusema mambo ambayo hayandamani na vile Mungu angetaka afanye. Ya kwanza ni kanywaji, Na nimeongea na Mama Ngina through statement ya kwamba amsomee Proverbs 31, na ninajua nilipitisha kwa wale wanaweza mfikia, na akisomewa hiyo nimeomba atangaze kwa muda wa siku 30 kwa Wakenya amewachana na kanywaji. Ndio Mungu ambariki aweze kuendelesha miaka hii ijayo kwa nguvu ya Mungu. Babake alitangaza 1931. Rais mstaafu Moi tulisikia hakuwa mlevi katika State House. Pia tunajua wakati Kibaki alichukua ushukani alisahau na mambo ya Tusker na White Cap. Ndio Mungu amulinde na aongoze. Na katika statement yangu nimequote Mwalimu Julius Nyerere kwa speech yake ya 1995 ambaye alisema Ikulu ni pahala patakatifu, ni lazima iheshimiwe, ndio Mungu atawale nchi, kwa sababu yule anaikalia na amekula kiapo, amekula mwiko, na mwiko lazima iwe ya kusaidia kuongoza mzuri bila influence yoyote. Na ninasema hii bila uoga. Nimewahi kutumia pombe na najua vile inapelekaga watu, na nimeomba Mungu na nilisimama ndio niweze kuambia Wakenya ukweli. Ya ingine ambayo nimesema kwa second betrayal ni vile mambo mingi imefanyika kwa Wakenya juu imekuwa ikifanywa na rais yuko, wadogo wake, watu wa karibu sana na watu wa familia ambayo wamefanya Kenya iwe na shida kubwa. Nitasema moja ambaye ilifanyika kutoka State House na mmoja ambaye alikuwa kinara wa TNA na ambaye amefanya mambo mingi baya ifanyike kwa wanabiashara. Kwanza wale walikuwa wana mizigo inaitwa cargo from one destination to the other. There was a gang which has been terrorizing Kenyans na ambaye ilikuwa inaongozwa na ring leader ambaye saa hii amekalia kiti ya Nairobi, senator, na nitamuita jina yake, senator wa saa hii ndio alikuwa gang leader, jina yake ni Sakaja. Na kama watu ya wale wanafanya upelelezi ni wanaweza fungua simu zangu, ile conversation tulifanya na yeye kwa 2015 akiwa TNA ndiye alikuwa mkubwa, Novemba 4 mpaka Novemba 15, ambaye mimi mwenyewe waliniibia mzigo na ni dawa ambayo zilikuwa zisaidia wa Kenya, na nilipowashika nikawapeleka Central Police, alafu akaingilia na wakatolewa. Nilipowashika mara ya pili pia akaingilia, lakini kabla hawakutolewa niliitwa na bwana OCPD wa Jama, na ninaomba Mungu ambariki. Hata ingawa baada ya kufuata hiyo kesi sana alitolewa akapelekwa Murang'a, na saa hii sijui kama ni OCPD. Alafu IO wangu ambaye alikuwa anashughulika na hiyo kesi alitolewa Nairobi Mato akapelekwa kuchunga waizi wa mifugo. Ninasema hii bila wasiwasi kwa sababu ilinifanya niwe na mkutano na waziri Bwana na Kaisare, may his soul rest in peace, ambaye aliita pia mkutano ya IG Boinnet, na tukakaa chini na nikawaambia ile ilikuwa inaendelea. Na baada ya hapo kesi ilijikokota kwa miaka 3 na kitu, ambaye nataka kumwambia Sakaja, now you can go scot free.
I am full of pain, but I have a soul of a warrior. Mimi nitakuachia Mungu kwa sababu ya hizo vitendo ulinifanyia. Niliuza shamba yangu Kiambu ndio nilipe maloni ambayo nilikuwa naye, na dawa zangu ziliibiwa na watu unaowajua. Na kwa simu nakumbuka ukiniambia hawa watu ni watu ya mzee na wanamsimamia pahali kwingi kwa sababu ya election ya 2017. Ninataka kuuliza Wakenya kama pesa zitakuwa zinatafutwa njia hiyo ya kufanya election, tutabarikiwa kweli ama tunajiletea laana? Sakaja, I appeal to you, wewe unajua ukweli, na kama una uwezo ingine, I can face you in any law. Siku si ati nakuharibia jina. Minutes are there ambayo tulikaa na Boinnet, tulikaa na Kaisari ofisi yake, na secretary Karaja PA wake, na hiyo mambo nikasema wasiwasi, na nashukuru Bwana IG kwa sababu alichukua mkondo na wakahakikisha hiyo kesi imefika kotini, lakini vile IO wangu alikuwa victimized na OCPD, siku niliwasha hiyo kesi ikiendelea, na nilikuwa nimefika pahali walikuwa they were having case to answer. Alafu baadaye hiyo kesi yangu tena haikuwa, walipojua siko, haikuwekwa tena kwa public portal. Kwa hivyo sijui vile ilielekea, lakini Mungu najua atanibariki tena. Lakini ninamwambia Bwana Sakaja, tafadhali, uko mdogo kuniliko, una watoto, please angalia mambo ile nilipitia kwa sababu ya wewe kuwashikilia waizi na kuwapea impunity protection, impunity ya hali ya juu. Na tangu siku hiyo najua biashara ya wengi ambao walikuwa wanapoteza mizigo wamepitia magumu kama mimi. Nataka sana Wakenya ambao wamepitia magumu kama mimi tuombe Mungu na atatufaidi, na tuwaombee hao wamefanya tuwe fukara. Ya pili ambayo tena nimesema ndio rais wa nchi awe na kuangalia kwa undani ni vile Wakenya wengi wameteta. Wameteta, tumeona Mombasa wakisema magari yao haibebi mizigo ya cargo. Ya kushangaza ni hiyo cargo ambayo inasemekana ibebwe na SGR, kuna watu wanalipwa kila mwisho wa mwezi, na Wakenya ndio wamebeba hiyo jukumu ya kulipa loan, lakini wenye cargo kunao percentage, kuna watu tofauti fulani wanafaidika, na ndio ikisemekana iende from Nairobi to Naivasha, kuna wengine wamesema SGR to nowhere. Hiyo to nowhere, nataka kuuliza Wakenya, itafika kwa shamba ya nani? Itapitia kwa nani? Nani atakuwa benefit, ata benefit immediately? Ni Wakenya wote ama ni watu tofauti? Hiyo ni maswali, sitaki majibu, lakini nataka wenye wanafanya hivyo wajue ya kwamba saa hii Wakenya wanaumia, na wanaumia kwa sababu ya watu kujipenda, watu binafsi ambayo tumewaweka hapo wawe wakiangalia maslahi yetu. Na ya ingine ambayo pia imenifanya niwe nikimbilie uhai wangu ni kesi moja ambayo tulipeleka kotini ya baina ya familia yangu na ya Ben Gethi ambaye alikuwa mkubwa wa polisi, ambaye tuliibiwa shamba yetu eka 303. Hiyo kesi nimepelekana naye na mpaka la sasa Juzi tu ndio nimeshangazwa ati ametushinda, na nime appeal na tuta appeal, nime advise my lawyers we appeal, kwa sababu kuna mambo mengi sana. Nimeona jina yangu amesema nilitoa statement ambayo sikupewa wakati ya kusimama kotini, na ningetaka kusoma mambo mawili ambayo ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 10 2018. Kuna watu walituvamia ambaye intention yao ilikuwa kuniua, na walituvamia kama askari. Order ilikuwa imepeanwa tarehe 13 mwezi wa 10 2018 between 21:50 hours and 23 hours, na OB number 23 na 24, ambaye hao watu walituvamia usiku wakitarajia kuniharm. Ya kuuliza maswali ambayo ningetaka DCI Bwana Kinoti na DPP, hii mambo yote nilileta kwa ofisi zenu, nimeileta kwa DPP through a lady called Mweje, nimeipeleka kwa DCI na nikaongea kwa department ya fraud. Na maswali magumu ni kwamba hii wakati tulivamiwa usiku OCS hakuwa, na hao watu walituvamia usiku walikuwa wamepewa oda na nani? Pia na hiyo ningetaka waangalie kwa makini na Wakenya waambiwe ukweli kwa nini watu wa karibu na hiyo familia ambayo wako protected na state machinery wanataka kuniangamiza kwa nini? Tena kwa kesi ambayo tumepelekwa mara nyingi kotini wakijua hatuna pesa, lakini Mungu yetu yuko. They include